Nyinyi wenye kujiita mnahubiri kwa jina la Yesu na kanisa lenu ni jina la Yesu. Sawa ndugu ameniambia. Je, kule kwenu hamuna waimbaji? Na waimbaji je, wanahubiri au wanafanya nini? Wanawake hawaimbi kwenu? Mmekataa kuwa mwanamke hawezi kusimama kwenye mibali ahubiri. Wale wanaoimba kwenu wanafanya nini?
Jina la Bwana lisifiwe.
Baba tulia hapo, utajibiwa pole pole.
Subiri pale usikie.
Tulia baba.
Angalia Zaburi 110 1 hadi 6.
Haya.
Ndio.
Kitabu cha Zaburi 150 moja yake tunasoma jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Inasema, musifuni Bwana, musifuni Mungu katika pahali pake patakatifu, musifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makubwa, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukubwa wake, msifuni kwa sauti ya baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa nzenze na filimbi, msifuni kwa matoazi yanayolia.
Msifuni Bwana. Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale.
Inaendelea sema, msifuni kwa matoazi yanayolia sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Mwanamke ana pumzi.
Hakunayo
Kuimbia Mungu ni kutukuza Mungu, sifa kwa Mungu. Mwanamke kuimba, Biblia kataa.
amepata jibu.
Amena. Akuimba hatuna andiko mwanamke asiimbe.
Amepata.
Amena.
Amena.
Kuimba watoto wanaimba, hata Nabii Miriamu aliimba. Amena.
Amena.
Naye aliimba. Angalia Kutoka 15:20.
Kitabu cha Kutoka, Kutoka 15:20.
Ndiyo.
Tunasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amena.
Haya, 15:20 inasema, Miriamu nabii mke, ndugu msichana wa Haruni, akatoa toazi mkononi mwake, wanawake wote wakatoka nyuma yake na matoazi na michezo.
Wali
Miriamu akajibu, imbeni kwa Bwana kwa sababu ameshinda kwa utukufu. Farasi na mpandaji wake wametupwa baharini.
Amen. Miriamu nabii mmoja afanya kaimba. Hatuna andiko mwanamke asiimbe. Wanawake mwekalu waliimba, haiko leo.
Amen.
Waliimba. Kuimbia Mungu, kutukuza Mungu, sifu Mungu. Kila mwenye pumzi amtukuze Mungu.
Amen.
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 Mamlaka kutawala, kuongoza, kusimamia yeye ana nayo mkusanyiko watakatifu wa Mungu.
Amen.
Basi nadhani kama umeelewa.
Kuna
Uliza. Ile uongozi mkutano wa watakatifu, mwanamke asimame kule mbele aanze kuongoza mkutano wa watakatifu.